Mara ishakuwa asubuhi. Nimepitiliza sijala daku. Ah, sio kweli.
Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani. Ya Ramazan, ya Ramazan, karibu mgeni. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani.
Kwa utaumua filigisi. Mwache Amali au Junaisa? Ah, we sio kweli.
Salama.
Salama.
Waitwa nani wewe?
Mwajuma.
Adamu Juma. Wewe ni Muislamu au mkafiri?
Kwani unanionaje? Nipoje mpaka unaniuliza maswali hayo?
Mimi nakuuliza kwa sababu huu ni mfungo wa Ramadhani. Alafu nakaa hapa ninakuona wampita pita kule, wampata pata wajitikisa viungo, alafu watu tumfunga toka hapa tufanya tasbihi, watu tia maradhi kwenye moyo.
Mimi Muislamu.
Wewe Muislamu? Mfunga yeye?
Nimefunga.
Kweli?
Eh.
Sasa kama Muislamu, mbona wavaa mavazi tofauti na Uislamu? Angalia hii umevaa jora. Jora jepesi, wapita pita humu wampata kama waloweka kwenye maji ukatolewa.
Ampata pata mloka kwenye maji. Kwa hiyo hapa mimi sijajistiri.
Sijasema hujajistiri. Ninachosema ni kwamba wewe wamvaa nguo hizi ya kushika hii imekuwa kama skin jeans au skin tight ya kukama tapata pata watu tuna maradhi kwenye moyo, tunafunga saumu tukapa tumfanya tasbihi, wampita pita hapa wajitingisha tingisha, watutia matamanio.
Kwa hiyo Mpemba, sijui unajiita Mpemba, umekaa hapa unafanya si mambo yako gani? Kuchunguza watu wanaopita mwezi wote huu mtukufu, wamevaaje, wamefanyaje, ndio kazi hapa ilokukalisha hapa.
Wala sijakaa hapa kumchunguza watu. Mimi ninakaa hapa nikibarazani kwangu nyumbani kwangu. Ila wewe nakuona wampita hapa, wantingisha, wantutia watu maradhi kwenye moyo, wantingisha mwili. Una wazazi wewe?
Nao.
Sasa kama wazazi unao, kawaambie wazazi wayo, wakuambie babayo, mamayo, akugee mavazi mazuri uvae. Sio kumvaa hivi vijora vijora. Alafu ninavyokuambia uwe na akili timamu, waelewa uzuri.
Ndio.
Watutia watu kwenye maradhi, utaweza kuzibeba somo zetu wewe?
Siwezi.
Kawaambie wazazi wa babayo mamayo wakupe jora uvae au wakupe baibu zito uvae. Alafu usipite tena hapa. Waelewa?
Ndio nimeelewa.
Waelewa? Ondoka, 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 ondoka. Ondoka. Mantaraba wewe. Wanka hapa, Kuniharibia saumu. Moyoni mwangu nina maradhi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Mwanangu ndoa imekupendeza ninavyokuangalia.
Ni kweli mama, sababu ndo maana wanasema mzazi hakosei kabisa. Yani kama unavyoona sasa hivi na nawili, niko msafi kila wakati, mke wangu ananitekelezea mambo mengi sana, na mashallah mama, unajua kuchagua. Sijui ulichelewa wapi au mimi nilichelewa wapi mwanao. Ni kweli kila jambo la heri huenda kwa heri. Subira ya kwangu na ya kwako mama imeleta kitu muunganiko kiukweli.
Sasa nashukuru kama mnakaa vizuri.
Lakini kuna kingine mama, la pili, mama mdogo mbona hajaja katika shughuli yangu?
Mama yako mdogo ana mambo yake bwana. Ana matatizo. Nimemwambia mapema tu, oh, mimi najisikia vibaya sijui vipi. Sema basi.
Na kwa nini asipokee simu yangu mimi kama mwanaye? Na tulikuwa tunawasiliana vizuri, karibia na shughuli anazima simu.
Ndio hapo sijajua mwenyewe ana matatizo gani.
Basi sawa, tuachane na hilo hilo, kwa sababu familia yako wewe utakaa nayo. Mimi mama mdogo sina kinyongo nayo, najua kama ulivyoniambia wewe alikuwa na mitihani yake, ila mimi nilisooneka sana, lakini kwa sababu wewe
Sawa. Ndio. Kwa sababu watu hata kwenye misiba hawaendi kuzika wote.
basi sawa mama.
Ila nilikuwa kuna swali moja tu nilikuwa nataka kuuliza mwanangu, vipi na mkeo, ndoa yenu mnaendaje?
Mama, mashallah, kwa sababu unaona wewe nao kungwi mzuri, unamuelekeza na unamfahamisha, kwa sababu kila jambo linaotakiwa kufanyika basi yeye ananifanyia tu kweli. Lakini mama, mambo mengine upasi wewe kujua.
Sawa, nashukuru, inshallah Mungu awafanyie wepesi. Hicho ndio ninachokitaka mwanangu, mkae vizuri na mwenzio muelewane. Hiko ndio ninachokitaka, mnilee na mimi vile vile. Hicho ndio ninachokitaka mwanangu.
Basi sawa mamangu, mimi nataka niingie zangu masjidi kidogo na mimi nikaongeze pointi zangu.
Ndio. Sawa baba. Na mimi mwenyewe nataka niingie ndani hapa nikaswali kidogo.
Amina, nimekuja kusikiza wito wako.
Sawa. Nimekuita hapa kukwambia kwamba si unajua tena mfungo wa Ramadhani unaelekea kuisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba hela nifanye maandalizi ya Eid.
Hivi Amina, upo serious kweli? Unajua hapa sisi tulipo tupo kwenye mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, eh? Alafu sasa kuja kuangalia mimi nimefunga Amina, hata na wewe mwenyewe vile vile umefunga, eh?
Lakini wewe si uliniambia mwenyewe kwamba nikiwa na shida yote nikwambie.
Ni kweli sawa, nimekwambia, lakini sio kwenye mwezi huu, eh? Alafu mimi nina mke Amina, hii njia kubwa watu wanapita wengi, wanaweza wakapita watu wakatuona, au anaweza hata akapita hata mke wangu, kwa sababu njia hii kubwa anaenda pengeni. Sasa mimi unanipigia simu eti unataka hela. Mimi Amina, kwenye mwezi huu siwezi nikatoa chochote, eh?
Kwa hiyo unataka nikamwambie nani kama sio wewe, na unajua kwamba kwa sasa hivi nakutegemea wewe.
Najua kama unanitegemea mimi, umenielewa eh? Kwa hiyo kama ungetaka changu mimi, subiria kwenye mwezi huu, na mimi sitokwambia kama nitakupa au sikupi. Amina, mimi siwezi yani kukupa hela kwenye mfungo huu, yani siwezi kabisa, naomba unisamehe Amina, siwezi. Hilo la kwanza. La pili, naondoka, sitaki tena unipigie simu afu uniambie kwenye habari ya hela.
Yaani wanaume wengine wanakera sana. Yaani asiniambia mwenyewe chochote ninachokitaka atanifanyia.
Ah, mwanangu nina mwani kinoma, niambiwasha kwanza hapo tupate kustua kiki.
Basi umeacha mbona atakunisumbua tena?
Babu sisi ndo alifuruesha.
Ah, hayo maisha ya dharau babu. Wewe kama umeacha umeacha, stop hivyo hivyo. Acha kuleta mbombo nyingine hazitakiwi na mwezi huu wa Ramadhani.
Tatizo lenu nyinyi mnaona mtu akishabadilika tunakuwa tumebadilika moja kwa moja. Lakini bwana ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu fulani hapa. Tangu nilivyobadilika mpaka hapa nilipofikia sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana. Alafu na sikukuu hiyo nakaribia, mimi sielewi ndugu yangu, yaani tena sielewi kweli yani.
Ila yote hayo umeyataka wewe pacha. Naona. Wewe unajifanya maneno yote unamaliza, au sijui mimi nimefanya hivi, nimeacha sijui nini na nini. Sasa ona sasa hivi maisha yanavyokuendesha mbio. Utaacha ndala kweli na msikukuu ndio hiyo inakuja.
Yaani pacha ninavyokuambia sielewi, sielewi mwanangu.
Lazima usielewe. Sasa wafikia tunafanyaje?
Sasa ndio maana nimekuja hapa mwanangu, imradi nijue tunafanyaje sikukuu hiyo hapo. Yaani mimi nataka nijue tu tunafanyaje.
Sasa sikiliza nikuelekeze. Michongo yote hiyo niachie mimi, si ndo konta. Pembeni upo kamkubwa, si ndio? Sasa niachie mimi. Hiyo application zote nazifanya mimi. Afu wewe nakupa mchongo mwanangu, wewe wenzetu tukamalize. Uishi kibingwa.
Sasa nimepoteza connection.
Umepoteza kweli pacha. Nafikiri.
Acha tuone siku inapokuja itakuwaje.
Tutaua hivyo hivyo, tunabidi tubishane kweli. Nafikiri mimi nitakuwa fezea sikukuu, afu watu wazima tuelewe. Dharau. Sasa kama hivi saizi hapa najipumzisha zangu, nishafunga huko mchana nzima nimetula. Saizi hapa ndo naona najipumzisha na kitu, si unajua?
Yaani ningejua kutoka kitambo hivi nilivyoanza mpaka sasa hivi hapa kidogo naona akili yangu ingepesha kaka sawa.
Ah, wewe si unajifanya unatutupa baharini na boya letu mazima, unamsikiliza yule shehe, sijui shehe nani yule. Ah, nakupeleka peleka lesu, unaacha ndala ukimshiriki yule jamaa.
Na ndio maana kanikimbia mwanangu, sasa hivi kwa maisha mazuri mimi kanikimbia. Sema nini hapo wenyewe bado hatujabadilika, yani hatujabadilika ile kivile, mimi bado nimerudi tena katika uchama mwanangu, au vipi? Nuna.
Baridi. Ishu wewe hivyo, yaani wewe nisikilize mimi ndo kama nilivyokupangilia konta. Kwa hiyo mazingira yote hayo inabidi wewe unune, mimi ndo najua mipango yote. Kwa hiyo mawazo asikupeleke lesi mpaka ukaacha ndala ikakuwa fezea mtu mzima, si unajua? Alafu sio kweli, si makontao.
Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani. Ya Ramazan, ya Ramazan, karibu mgeni. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani.
Karibuni futari.
Asante. Unaonaje mwanangu vitu tulivyokaa? Tunaona raha kabisa, vitu tumechangamka, tunakula. Eh?
Mama nayo ushaanza.
Hayo imeanza nini? Unaona raha kama hivi umeoa, wewe mwenyewe unajisikiaje kama hivi? Hivi tumechangamka kama hivi wote tumekaa familia moja. Hadi raha.
Unajua mama, mambo mazuri hayataki haraka, ndio kama hivyo ulichokitaka tayari kishapatikana. Ndio hivyo mamangu.
Haya mkwe wangu. Kula, sio na aibu hapa kwako.
Haya, asante.
Au unachauloa anakataa kufunga.
Kufunga kina Ronaldo.
Wewe na wewe acha ujeuri.
Kufunga nitafunga tu Ramadhani ijayo.
Unajiendekeza tu.
Najiendekeza nitafunga tu mama, wewe usijali.
Wanachoneke. Ehe. Nasikiliza wito wako hapa.
Kwanza mimi nashukuru sana Makofia, mimi nashukuru sana kwa sababu tangu nilipokukabidhi kwenye lile swala ambalo nilikwambia uniendee watu wenye kazi nyumbani, nashukuru kweli wameitika fresh kabisa, yaani mpaka nina raha. Sasa nimekuita hapa kitu hiki kimoja, kwa sababu nimekaa na mke wangu tukaona kabisa tushafuturisha, lakini tunajua tena ndo Ramadhani ishatuacha hii tena.
Ndio.
Nataka siku ya mwisho.
Naam.
Nishaweka tena bajeti nyingine na mke wangu, kuna dua pale nyumbani.
Ada, yani ukitoa hii mfutulisho umeweka bajeti nyingine.
Yaani pale kuna dua. Kwa hiyo lile dua nataka sasa uende kuwatangazia tena wale wale msikitini, pembeni pembeni, wale waambie jamani, Choneke ana dua ambayo ya kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani
na kupokea Idul Fitri.
Yaani sasa mimi nataka yani watu wajae. Yaani nataka wajae kwa sababu yani nataka dua yani sio nchi.
Ada, basi usijali. Mimi hapo hata nikiita watu hata milioni 100
waje, kwa sababu kitamwagika chakula si cha mchezo. Kwa hiyo sasa nikaona nimfuate yeye Makofia yule. Ndio maana nimekupigia simu hapa, nimekuita nakuomba kwanza samahani bwana kwa kuweka mazingira haya.
Na nikashangaa nikasema sasa huku Anchoneke mbona haniita jalalani? Hili si jalala hili.
Hivyo tena tunajua tena mitaani kwetu tena huko. Kwa hiyo nakusikiliza wewe, je, itawezekana?
Hakuna jambo la Mungu au jambo la Mola ambalo mimi naweza nashindwa kulifanya. Labda tu kazi ya Mola, labda kutia watu roho, kutoa watu roho, hiyo ndo siwezi. Lakini hizi kazi zingine si duniani, mlete huyu, mlete huyu, soma dua hivi, walete watu waje wale wafuturu, hizo kazi zote ninaziweza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa mimi nitakuitia watu shazi.
Lete watu.
Nitakuitia watu shazi wa kutosha.
Mpemba lete watu. Alafu kitu kingine iko vipi? Yaani nikopo na safari kidogo, maana unajua nimewanunulia nguo wajomba zangu hizi.
Ala.
Sasa ndo nawapelekea kule.
Ala.
Maana usikae sana.
Ala.
Maana leo una kazi zako saizi kama magharibi, saizi unataka kwenda masjidi, umeona
Naam, naam, naam. Basi inshallah haina shida, situagane. Lakini sasa kabla hujaondoka, nikitoka masjidi si nije kama kawaida ratiba yetu vile vile.
Njoo, njoo. Njoo. Njoo.
Basi inshallah.
Sasa tena uende kusali wapi? Ukitoka msikitini njoo nyumbani. Saizi watu saizi wapo pale.
Basi inshallah. Basi inshallah.
Wapo pale.
Basi usisahau nawe kupiga ibada uko endako.
Haina tatizo. Haina tatizo shehe.
Basi inshallah. Inshallah. Bwana ncheshi huyu. Ila pesa ipo.
Ni mwezi mwema katushushia manani, tutende mema tusichukiane jamani, tujitume kufanya sala, tuwasaidie maskini mafukara. Si vema kusengenyana, si vema kudanganyana, haifai kugombana, matusi kutukanana. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani, ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani, ya Ramazan, ya Ramazan, karibu mgeni. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani, ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani, ya Ramazan, ya Ramazan, karibu